Tunafanya logistics zote kuongea na msimamizi wa mchezo, sababu mechi hii ni ya CAF na tuzo ni ya kwao.
Ndio.
Kuwe na presentation ya Clement Mzize kuja kuionyesha hii tuzo kwa mashabiki na kuwashukuru kabla ya mchezo kuanza. Ni kitu ambacho hakuna mtu alikifikiria, wewe umekifikiria, umekwenda mbele ya muda, umefikiria mipango ambayo tuko nayo, ni jambo zuri proud.
Ndio.
Siko team sasa hivi tunapata taarifa wamekeshesha watu kwenye magodown siku 4 siku 5 wakiwa ni bandika bandua tu, kutoa logo za NBC kuweka logo za kimataifa kwa sababu.
Bado tuko nawe msikilizaji, unayo nafasi ya kuweza kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0684559830 na tutapita nao ujumbe wako, lakini kama ambavyo tulikujuza, tuko na Kelvin Mramba official Kevo ambaye tuko naye hapa, ni shabiki na mwanachama wa Young Africans akizungumza. Kwanza tumemuuliza kuhusiana na jezi kama ambavyo umemsikia, lakini pia kuna taarifa nyingi kwelikweli ambazo tutakwenda kumuuliza na atatupa majibu yake hapa hapa. Lakini kama ambavyo tulikuwa tunajaribu kugusia jana, tuzo za CAF zilitolewa. Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji bora wa Afrika kwa ligi za ndani. Pyramids FC ndiyo timu bora Afrika kwa ngazi ya vilabu, na Clement Mzize akifanikiwa kuondoka na goli bora la msimu. Kevo, mimi nataka, unajua kuna kipindi ulimuandama sana Fiston Kalala Mayele. Mayele amefanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani. Hii imekaaje hii?
Hongera zake.
Mbona kinyonge?
Hongera zake.
Mbona kinyongo?
Sasa mimi shabiki wa Young Africa. Nazungumzia vipi wachezaji wa Pyramid?
Kapita Yanga.
Kama mchezaji ambaye alishawahi kupita Young Africans.
Ndio.
Alipopita Young Africans tulimpongeza, alichukua kiatu cha ufungaji bora kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna nyakati alikuwa tukikutana na watani yeye anakuwa kama yani yeye anaichukua mechi peke yake. Tulimpongeza kwa nyakati zake, wakati wake wa kuwa Yanga na pongezi zake akiwa Yanga. Binafsi yangu mimi naona zimeisha. Sasa hizi ni muda wa Pyramid. Ndio maana kwenye peji ya Yanga hujaona hajampongeza Fiston Kalala Mayele. Sasa ukiniambia mimi naionaje? Ni shabiki wa Yanga Afrika ni kwenye swala la sasa chuki wewe umeiona wewe.
Vipi, kuna chuki au kuna nini?
Tujampongeza hata Ashraf Hakimi pia. Kwa hiyo sidhani kwamba
Ashraf Hakimi kashapita Yanga?
kwa hiyo inamaanisha kwamba ukipita Yanga lazima upongeze. Sasa hizi kwamba tumpongeze Faisal kwamba amepeleka Azam FC makundi shirikisho.
Kevo, Nonda Shabani
Shirikisho.
Kevo, hoja ipo hapo, hoja ipo.
alicheza ligi, alicheza ligi ya Ufaransa,
Monaco.
Yeah.
Monaco, si ndio? Lakini historically alishapita Young Africans muda mrefu sana. Hiyo manake ina make statement kwamba huyu mchezaji tayari kuna nyayo zake ameziacha kutokana na kile ambacho amekiweka pale, na current performance yake Fiston Kalala Mayele mpaka hapa ilipo, manake kuna ground ambayo imetengenezwa na Young Africans.
Grassroots Young Africa.
Kwa hiyo binafsi Young Africans pia kuna kila sababu pia ya kuweza kutembea kifua mbele kutokana na kile ambacho anakitoa akiwa Pyramid.
Yes. Bana tumejoin hapa live na mwenyekiti ama semaji la FIFA hii, Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Young Africans.
Okay.
Ali, habari za wakati huu kaka?
Habari nzuri ndugu yangu, vipi hali?
Bana, tuko vizuri sana. Uko live sasa hivi kupitia Sports Knockout ya 92.5 Mjini FM, na nilikutafuta muda ule, kubwa ilikuwa ni kuhusiana na mchezo wenu wa siku ya Jumamosi dhidi ya kikosi cha FAR Rabat. Naona maandalizi yanaendelea, tumeanza kuona kwanza maandalizi ya mtoko ule, kwa maana jezi ambazo zitatumika kwenye mchezo huo, lakini pia tumeona mazoezi yakiendelea visiwani Zanzibar hapo. Nataka kufahamu hali ya kambi ipoje hapo Zanzibar, lakini pia namna ambavyo mwitiko wa wananchi katika kununua tiketi kuelekea katika mchezo huo, Ali.
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri. Maandalizi ya mchezo kwa ujumla yanahusisha timu, viongozi wanaohusika na mchezo, naweza kusema yamefika kwenye hatua nzuri. Hatua nzuri kwa maana ya Yanga iko hapa Zanzibar kwenye kituo, FAR Rabat wapo kwenye kituo, wameshaingia siku ya jana, waamuzi wako hapa tayari, wasimamizi kwa maana ya general coordinator, match commissioner na watendaji wengine ambao CAF imewaelekeza kuja kwenye kituo, wote wameshafika. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo kwa ujumla yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Kwa upande wa timu yetu sasa, Young Africans Sports Club, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa kambi yetu imeenea kwa maana ya wachezaji wale wote waliokuwa kwenye majukumu ya timu za taifa tayari wamesharipoti hapa Unguja Zanzibar.
Ndio.
Hii ni jambo zuri kwetu sisi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa sababu wameripoti wakiwa hawajapata injury yoyote kwenye mechi za timu za taifa. Mwenyezi Mungu atusaidie Kwenye mazoezi ya leo na kesho inshallah tusizalishe pia jeraha lolote kwenye kambi yetu, ili Jumamosi Mwalimu Pedro Gonçalves akawe na option nyingi za kuchagua anaopanga kikosi chake kwenda kwenye mchezo huo.
Okay. Lakini jengine sisi kama timu ya Sports Knockout tulitaka kuwapongeza Yanga pia. Tumeona mtoko ule siku ya jana umetikisa kweli kweli Afrika nzima. Hongereni bwana, mtoko mzuri kweli kweli Ali.
Shukran sana, shukran sana. Nafikiri huu ni mwendelezo wa klabu yetu Young Africans kuwa inatoa toleo maalum kwa ajili ya mechi hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa kuwa ni toleo maalum, maana yake kunakuwa pia na limited numbers za hizo jezi. Hauwi mzigo mkubwa sana usije ukadisturb jezi zile za msimu ambazo tuko nazo.
Ndio.
Kwa hiyo jezi hizi zinatoka pisi chache sana na amekuwa na mapokeo mazuri sokoni, watu wanazinunua na tunaamini watakaokuja uwanja wa New Amaan Complex siku ya Jumamosi watakuwa wamependeza kwenye jezi zao za kimataifa na kuja kushiriki kwenye kuisupport timu yetu. Kwa hiyo tujivunie kama wanayanga na tuko very proud. Siko team sasa hivi tunapata taarifa wamekeshesha watu kwenye magodown siku 4 siku 5 wakiwa ni bandika bandua tu, kutoa logo za NBC kuweka logo za kimataifa, kwa sababu tulikuwa tunawaambia muda mrefu jezi hazihitaji propaganda. Katika vitu ambavyo viko very sensitive ni biashara ya jezi.
Ndio.
Ukifanya propaganda kubwa kwenye mitandao, kitachokwenda kuumbua wewe ni mauzo. Jezi inataka mipango thabiti ya kwenye soko, sio mipango thabiti ya kipropaganda kwamba Yanga tutoe jezi alafu tulipe watu mitandaoni kwa ajili ya kuzisifia jezi. Unajidhatiti kwenye biashara ya jezi. Ukishatoa jezi unajidhatiti vizuri kuangalia soko liko vipi na mzigo unakwenda vipi. Tuliwaeleza mapema hili na tukawaambia mnaowekeza nguvu kwenye propaganda kwenye mitandao, kitakachokuja kuwaumbua ni soko. Na kweli sasa soko limekuja, nasikia mzigo umedoda huko, watu wamegoma kutoa jezi nyingine, na matokeo yake ni bandika bandua, toa NBC weka CAF Champions League watu sasa kama hivyo, kwa nini waitangaza kuna uzinduzi Alhamis? Kwa nini waitangaza kwamba watazindua? Unajua, unapojenga hoja lazima ukumbuke maneno yako. Kwa nini uitangaza uzinduzi kama huna jezi mpya unabandika bandua tu? Kama huna jezi mpya ungewaambia watu kwamba tunakwenda kutoa jezi hizi jezi, hakuna haja ya kusema una uzinduzi siku ya Alhamis.
Ndio.
Kwa hiyo propaganda hizi za kwenye mitandao kwamba mimi jezi yangu kali na nini, mwisho wa siku kama haujajidhatiti sokoni unapata shida tu. Kwa hiyo sisi Yanga tunajua soko lilivyo. GSM ni mzoefu kwenye hii biashara, anajua exactly nini wateja wanahitaji kwa wakati gani, na zinakwenda vizuri alhamdulillah.
Ndio. Sawa, Ali, tumalize na la mwisho. Tumeona jana Clement Mzize amefanikiwa kuwa Mtanzania wa kwanza katika historia ya tuzo za CAF kushinda tuzo ya goli bora la mwaka.
Ilipigiwa kura na mashabiki kwa sababu ukifuatilia CAF katika sifa walizozitoa za kupata mshindi, walisema kura zina asilimia kubwa za kuchagua mshindi.
Ndio.
Kwa maana yake asilimia kubwa tu na kura za Watanzania. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, tunafanya logistics zote kuongea na msimamizi wa mchezo, sababu mechi hii ni ya CAF na tuzo ni ya kwao.
Ndio.
Kuwe na presentation ya Clement Mzize kuja kuionyesha hii tuzo kwa mashabiki na kuwashukuru kabla ya mchezo kuanza. Ni kitu ambacho hakuna mtu alikifikiria, wewe umekifikiria, umekwenda mbele ya muda, umefikiria mipango ambayo tuko nayo, ni jambo zuri hilo.
Ndio.
Kama club tunajivunia sana tuzo hii na inamuongezea hamasa mchezaji kwa maana ya Mzize, lakini pia imeleta ili goli ambalo Mzize leo hii ambalo leo hii Mzize ameshinda tuzo, alifunga kwenye CAF Champions League hatua ya makundi. Maana yake tunawaonyesha wachezaji wetu kwamba wapo kwenye na tucheze mashindano sahihi, wakiweka jitihada hakuna kinachoshindikana. Leo amekuwa Mzize, kesho anaweza kuwa Chikola, anaweza kuwa Edmund, anaweza kuwa Job, anaweza kuwa Pacome, mchezaji yoyote, as long as unajua thamani ya dakika 90 za kwenye CAF Champions League.
Okay.
Sawa, sisi bwana tukushukuru kwa taimu yako Ali Shaban Kamwe, na tuwatakie kila laheri katika mchezo wenu hapo siku ya Jumamosi dhidi ya FAR Rabat.
Shukrani sana.
Haya, bana, afisa habari wa kikosi cha Young Africans huyo Ali Shaban Kamwe akizungumza nasi moja kwa moja kutokea visiwani Zanzibar. Muda umetutupa mkono, umetukimbia kweli kweli. Jen Talk watatusame Kevo, tunamalizaje kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya FAR Rabat?
Kabisa.
Tuondoke ondoke na utatufungia show. Ndio.
Tukutane uwanjani New Amaan Complex, New Guantanamo Bay.
Ndio.
Bwana, pale tunaenda kufanya mashambulizi kweli kweli. Tumesema tutatoa kipigo kulingana na tabia ya mpinzani. Mpinzani huyu amekuja kwa kutuheshimu kweli kweli, hata kumpiga kipigo kikubwa itakuwa ni fedha. Sasa mnaona wenyewe hata hajacheza mapiano airport, haja dance, kashuka airport kaenda kufanya kilichomleta. Kwa hiyo dozi itaendelea.
Ndio.
Nimeona pia goli la Clement Mzize, ili tutakuja kulidiscuss kwa upana. Tutaandaa hadi na ukiacha hiyo hali aliyoiongelea, kuna shughuli inakuja. Na sio tu hilo, tumemaliza CAF tunakuja kwenye NBC goli bora la msimu.
Sawa, bana, sisi hatuna la ziada. Nadhani tuondoke sasa tusije tukafukuzwa humu ndani.
Umesema tufungie kwa saa au kwa nini?
Tufungie Kevo, tufungie show.
Au wanafungaje?
Nafungaje show sasa? Nafunga vipi show mimi? Funge show kweli.
Kumbe mdomo mwingi.
Unajua kila mtu ana uzoefu wake na wake.
Of course.
Anapofanya bula kwenye uandishi wa habari hawezi kufanya shabiki kwenye ninavyofanya mimi.
Yeah, of course.
Kwa na mimi ninavyofanya yeye na yeye haifanyi, kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo funga kazi kipindi chako.
Sawa, bana.
Asiletee balaa.
Sports Knockout hatuna la ziada, kesho nao ni siku, na by the way tulikuwa na afisa habari ambaye alijoin hapa Ali Shaban Kamwe, lakini pia tulikuwa na official Kevo ama Kelvin Mramba, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Nilikuwepo mimi ndugu yako Omar Bula, alikuwepo Juma Kamtande hapa, Lugano Israel alikuwepo hapa, lakini pia Godfrey Mnanjize pamoja na Said Sabini tulikuwa nao, bila kumsahau kwa Kaswalala pamoja na Sheikh Said. Kesho nao ni siku Ijumaa, tutakutana hapa 6 mpaka 8 kamili za mchana. Endelea kuisikiliza Sports Knockout siku nyingine zote za Jumamosi na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, yani wiki nzima ile. Kuanzia 6 mpaka 8 kamili za mchana, Jumamosi 4 mpaka 6 kamili za mchana. Bado tuko na balozi na baada tunatoka sisi roundabout nao pia wanakuja kugawa vocha hapa.
Balozi mtaa.
Kwa hiyo usiende popote, baki hapo hapo. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.